Fanya na ni kwamba najua wako tayari na karibu Patel, karibu kabisa, karibu, utaonyeshwa mahali pa kukaa. Peter Bargeya ajikuja asome, ambaye anamuita yeye baba, tumeona ni yeye ndio. Usigawe hizo vitu, wewe kuja tu peana igawe igawanywe.
Nilisema kama wewe si kiongozi na wewe si mchungaji, tafadhali. Nilisema nitakupanga tafadhali.
Pea moja hawa,
Nilisema nitakupanga kama umekaa nafasi ya wenyewe, mimi nitakupanga.
pea moja.
Ngo tebe kiongozi wakuna hii nafasi. So tosa bongo ne ogere.
Ninaulizwa kama Sara amefika. Sara Chemu.
Basi nitaenda kusoma historia fupi ya marehemu Gideon Chelule Ng'iria. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa mnamo mwaka wa 1973 katika kijiji cha Salwet, sublocation ya Naiswet, wilaya ya Nakuru. Marehemu alizaliwa akiwa mwana wa Chelule Ng'iria na Bi Mina Chelule Ng'iria, akiwa mwana wa tano. Walizaliwa pamoja na Joseph Chelule, marehemu Margaret Ndito, John Chelule, Sakayo Chelule, Philip Chelule, Lashubait Chelule na Eunice Kakae. Masomo. Marehemu alijiunga na shule ya msingi ya Tritagoi mnamo mwaka wa 1980 to 1981. Tohara. Marehemu alipashwa tohara katika kijiji cha Sigina mwaka wa 1987 na baadaye wakahamia Kiplobotwo Kapkatet, kisha wakahamia Naiswet mwaka wa 1991. Ndoa. Marehemu aliweza kupatana na mchumba wake Nancy Gideon mwaka wa 1993, 1993, katika kijiji cha Naiswet na wakajaliwa kupata watoto nane ambao ni Monica Cherotich, Margaret Kipkorir Chelule, Chichi Karanja, Cheptoo Chibilo na Abraham Chelule. Mwaka wa 2000 pia marehemu aliweza kuoa mke wa pili ambaye ni Caroline Chebet Lesingo na wakajaliwa kupata watoto ambao ni Victor Kipkemoi, Kelvin Kiprotich, Betty Chemngetich, Vincent Chepkurui, Raymond Kipkurui. Kazi. Marehemu alijihusisha na ukulima kisha akajiunga na udereva hadi kifo chake. Ugonjwa. Marehemu alianza kuhisi maumivu tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka uliopita 2021, ambapo aliweza kupelekwa hospitali mbalimbali kama Naiswet Private Hospital na Njoro Health Center, akapatikana na TB. Baadaye alizidiwa na kupelekwa Nakuru PGH Level 5 tarehe 25 Januari mwaka huu 2022, na baadaye akaruhusiwa kurudi nyumbani tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka huu alizidiwa na ugonjwa na Mungu akapumzisha akiwa nyumbani. Amewacha wajane wawili, watoto 13 na wajukuu. Tulikupenda sana ndugu yetu, lakini Mungu alikupenda zaidi. Amen.